Nami kama wenzangu walivyotangulia kusema, nichukue fursa hii kabisa kwa moyo wa dhati kukushukuru sana sana pamoja na kamati ya usalama ya wilaya kwa kutenga muda wenu kwa kupata fursa ya kuweza kutembea kwenye kata zote za manispaa ya Ubungo. Naomba ndugu zangu tuwapigie makofi. Lakini ningependa nizungumzie kuhusu mambo yafuatayo. Kwanza ni ishu ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya yetu na wajumbe wote mlioko kwenye ukumbi, manispaa ya Ubungo ina miradi mingi sana inayotekeleza maendeleo karibu kila kata. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkuu wetu wa wilaya, kuna miradi mingi imetajwa, lakini kwa uharaka niliamua kupeleka fedha, halmashauri iliamua kupeleka fedha kwenye miradi hiyo haraka ili iweze kuanza kutoa huduma. Tatoa tu mifano michache hapa. Tuna zahanati ya Kinzudi, hiyo hiyo nilikuwa naisema, iliisha siku nyingi, jengo liko pale, hakuna choo. Tukafanya tathmini, tukaona choo ni milioni 22, nikazipeleka pale mara moja. Tulikuwa na choo Kinzudi Primary pia cha muda mrefu kimekwamisha mambo pale, kinahitaji tu milioni 6.6, nazo tumezipeleka, tumemaliza ile choo. Na ile shule inapoongea imepata usajili. Tuna shule ya msingi pia Golani ilikuwa na matatizo pale, tumepeleka milioni 20 kwa ajili ya kukamilisha kama ambavyo kwenye ziara ulikuwa umeelekeza. Kuna shule ya msingi Kawawa nao tumepeleka milioni 29 kama ulivyokuwa umeeleza. Na tuna vituo viwili. Hivi vituo viwili Mheshimiwa Rais alitoa fedha za kujenga hivi vituo viwili, kituo cha Makuburi pamoja na kituo cha afya Goba. Hivyo vituo vilijengwa lakini havikukamilika, na ni vituo vya afya vya kimkakati. Kwa hivyo tumefanya makisio ya kukamilisha vituo hivyo, tukapata shilingi milioni 186.078 zinahitajika kukamilisha kituo cha afya Goba hadi kuanza kutoa huduma. Na Makuburi inahitaji milioni 156.2 ambazo zikitolewa pale, kile kituo cha afya Makuburi kinafanya kazi moja kwa moja na kinaanza kutoa huduma. Kwa hiyo nafurahi kukueleza, kukujulisha Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya kwamba siku ya jana saa 7 kamili niliapprove malipo ya shilingi milioni 334 kwenda kukamilisha hivyo vituo viwili vya afya.
Tumekutana hapa kwa ajili ya tathmini, tathmini ambayo imekwisha fanyika. Maafisa tarafa wametuongoza vizuri kwa niaba ya watendaji wa kata wote. Tumesikia yale yaliyojiri kwenye maeneo yetu, tumepata kusikia kutoka kwa wenyeviti, tumesikia kutoka kwa waheshimiwa madiwani, tumesikia kutoka kwenye chama, kamati ya usalama na tumemsikia mkurugenzi wetu. Kikao chetu kimefika mwisho. Wajibu wangu mimi nimesimama hapa kuomba ridhaa yenu, mniruhusu niongeze sauti kwenye nukta chache. Nukta ya kwanza ni shukrani. Kwa dhati ya nafsi yangu naomba niwashukuru sana nyote kwa pamoja kwa kazi kubwa mliofanya wakati wa ziara ya kata zote 14. Hongereni sana, asanteni sana kwa kazi kubwa na njema ambayo mmetuletea. Waheshimiwa madiwani na WDC zenu, kwa kushirikiana na wenyeviti hawa, watendaji wa kata, watendaji wa mitaa, maafisa ugani wetu kule chini, Chini ya usimamizi na uratibu wa maafisa tarafa, mliandaa ziara vizuri, kata zote tumepokelewa vizuri, hamasa ya wananchi ilikuwa ni kubwa, lakini pia tuliondoka pia na afya zikiwa zimenawiri. Asanteni sana kwa mapokezi mazuri kwenye ziara. Kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, unatamani uanze ziara tena kwa mapokezi yalivyokuwa mazuri. Ninajua mapokezi yale yalitumia muda wenu mwingi na rasilimali nyingi. Nao nafasi ya kuwashukuru kwa kusema asanteni sana. Lakini nimshukuru pia katibu tawala wetu wa wilaya na maafisa tarafa kwenye nukta yangu ya shukrani. Sijui Mheshimiwa Mwenyekiti amenipa maelekezo na agizo la mwenyekiti kwangu mimi ni utekelezaji. Ameniagiza hapa niache upole, niwe mkali. Na kwa kweli nitakuwa mkali kuanzia leo, maana sijawahi kuwa mkali hata siku moja. Mbona kama mnaguna ndugu zangu? Kuguna oye. Nimepewa kazi ya kuwa mkali, nitajitahidi mwenyekiti baada ya kikao hiki. Sasa kama kuguna huko mnadhani kwamba mimi ni mkali, mnanionea. Ila tu ninachokijua mimi ni king'ang'anizi kweli kweli. Nikitaka jambo liwe lazima liwe. Katika kuhakikisha hayo yanakuwa, miongoni mwa watu ambao huwa wanapata usumbufu mkubwa sana na wananivumilia ni katibu tawala wetu wa wilaya. Pigeni makofi mengi sana. Pamoja na maafisa tarafa hawa. Kwa kweli kufika saa 9:30 ofisi ya mkuu wa wilaya, unamshukuru Mungu. Kama hivi kweli imefika saa 9:30. Lengo ni yale tunayotaka yawe, lazima yawe. Maana nimeona nichomekee hili kwa sababu huwa nasikia tu kwamba watu wanasema DC akija huku ni mkali sana. Sasa najiuliza hawa ambao niko nao muda wote masaa 12 mpaka inakuwaje? Kwa nimeona walau niwashukuru kwa sababu haikuwa rahisi kuiandaa hii ziara na hatimaye ikafika mwisho. Mkurugenzi wetu na mstahiki meya, ninawashukuru kwa jinsi mlivyoratibu mwanzo mpaka mwisho ziara hii. Nitumie fursa hii kuwashukuru kupitia wewe, wakuu wa idara na vitengo wote. Haikuwa rahisi kushirikiana nao. Wako ambao walikuwa wanaomba udhuru udhuru, leo anakuja huyu, kesho yule. Wako ambao walidumu muda wote. Lakini niwashukuru sana madereva, wanifikishie shukrani hizi kwa madereva, wamefanya kazi kubwa. Tumeanza misafara yetu salama, tumemaliza salama. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, nawashukuru sana. Sina neno kubwa la kusema zaidi ya kusema asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kila mmoja alitimiza wajibu wake vizuri. Ninafahamu jambo lilikuwa ni kama jipya hivi la kuzunguka mfululizo kila siku. Wote kuchoka tunachoka, lakini hatukuwa na namna, lazima tufanye ili tuwahudumie watu. Kwa hiyo tulifanikiwa kuanza ziara kama walivyosema wenzangu. Nashukuru Mungu tulifanikiwa kutembelea kata zote 14. Tumefanya mikutano ya kusikiliza wananchi, mikutano 14. Tumekagua jumla ya miradi 34 na tumesikiliza jumla ya kero 220 kutoka kwa wananchi wetu. Tujipigie makofi mengi sana kwa kazi kubwa na njema ambayo tumeifanya. Kwa hiyo kwenye kero hizi 220, mikutano hii 14 na miradi 34, yako maagizo na maelekezo mbalimbali ambayo tuliyatoa. Leo hapa tumepitishwa na maafisa tarafa, wametueleza kwamba mengi ambayo tuliyaagiza yamefanyiwa kazi. Kwa kweli na asanteni sana, jipigieni makofi mengi sana. Kumbe inawezekana kuwahudumia watu. Lakini kwa nafasi ya kipekee sana niishukuru halmashauri kupitia mtendaji mkuu wa halmashauri ambaye ni mkurugenzi wa manispaa kwa spidi yake ya kupokea maagizo yote ndani ya ziara yetu na kuyafanyia kazi, na kwa wepesi wa waheshimiwa madiwani kurilizi fedha, hatimaye miradi imekamilika. Hongereni sana na asanteni sana Mkurugenzi wetu pamoja na waheshimiwa madiwani. Kwa mimi kazi yangu kubwa nimesimama kuwashukuru.
Sasa nauliza wote huko nyuma kote, katika yote tulivyoanza toka saa 2 asubuhi na mpaka sasa, kuna mtu hajamuelewa mkuu wa wilaya? Kuna mtu hajamuelewa? Kuna mtu hajaelewa tathmini ya leo? Yaani kuna mtu hajaelewa tathmini ya leo? Tumeelewa. Sasa hiyo hivi, mimi nimesimama kushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, yote ambayo yamezungumzwa hapa hakuna ambaye hakuelewa ujumbe wa leo. Watu wote wameelewa. Kama kuna ambaye hakuelewa ni yeye na Mungu wake na shetani wake. Baada ya kusema hayo, na kwa sababu tutakuwa na kikao na mkurugenzi wangu wa manispaa na tumezungumza mengi na yeye mkuu wa wilaya ulioelekeza ya miundombinu ya barabara, yaani mimi na yeye hapa mezani tumeshakubaliana tayari kuhusu hicho kiasi cha kutengwa, barabara zitatengenezwa huko mtaani, tayari tushakubaliana mezani hapa bado. Mbona amepigia makofi tena? Baada ya kusema hayo, kwa kuwa unasubiri wakati wa bwana.